Kata yako na vitu vingine kama hivyo. Nataka uniambie kwa wasanii wa hapa nyumbani Bongo, majina yao ambao wako nayo yanatosha wao kufanya kama hicho ambacho umekifanya, like uthubutu pia tu kama sema okay, mimi kuna kitu ambacho nataka kufanya. Kama sasa hivi Nenga kuna Nengatronics, yeah?
Ndivyo.
Ehe, lakini kwa wasanii wetu wengi sana ambao unawaona na majina ambayo tuko nayo, lakini pia na hizo connection ambazo unasema yes, tunaweza kufanya kitu cha kuthubutu, like okay, tunaanzia sehemu hii alafu tunaamini kama kuna sehemu ambayo tutafika kama jinsi ambavyo umefika na African Boy.
Ya, karibu ya wote. Unajua kila mimi nasemaga ukiona unajulikana na watu, unafanya show watu wanajaa, wewe tayari una influence. So depends tu kitu gani ambacho unataka kukifanya, lakini kila msanii anaweza.
Okay.
Yani kama unaweza kila siku kwenda sehemu unanunua nguo labda unavaa, watu wanakusifia umependeza, unaweza kuwa na nguo zako kwa sababu una influence. Mtu yote mwenye influence anaweza kufanya chochote. So naamini, lakini kikubwa nachosema mimi, hata kama unachagua kitu cha kukifanya, chagua kitu ambacho kiko ndani yako kweli. Umenielewa? Mimi kama kwa mfano kuna vitu ambavyo naweza nikasema mimi sijui kupika. I can't cook. Kwa hiyo siwezi kusema nataka mambo ya restaurant sijui nini, itakuwa nini. Of course naweza kwa sababu nataka hela, naweza nikaenda siku moja nika act, lakini ukweli ni ukweli tu, utaishia njiani. Sasa mimi kuvaa mimi napenda. Yaani hata singekuwa msanii, mimi napenda kuvaa, napenda fashion, napenda kumuona mtu anapendeza. So mimi African Boy kwangu sio kazi, ni kitu ambacho nakienjoy kukifanya. Naweza nikakaa ofisini nikawa na enjoy kudesign, na enjoy nione t-shirt yangu mpya itakuwaje, mtu akiivaa imekaaje. So naamini kila mtu ana kitu chake. Kuna watu wana michezo, wanapenda mipira sana. Kwa mtu kama huyu anaweza kusema, bwana mimi acha ni design kiatu changu labda cha mpira ambacho kipo hivi, au mimi na nini. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake, mpishi atapika, mtu mwingine anapenda mambo labda ya electronics, ni mtu mzuri anafuatilia hivyo vitu, acha nitengeneze headphones zangu. Kuna vitu vingi sana binadamu tunaishi kwa sababu ya vitu vingi, inabidi tu tunavihitaji ili tuendelee na maisha.
Oh, yeah.
So kila mtu anaweza, kila mtu mwenye influence anaweza, ni kujua tu kitu gani kinafaa.
Kama kakangu Kamikaze ameamua kwa mkulima. Hatari sana.
Oh yeah, Jux.
Oh!
Hapo hapo unaposema kwamba kuna muda tu unaweza kuwa umejikuta huko ofisini alafu una design na vitu vingine kama hivyo.
Ah.
Yeah.
Kuna story inasema kwamba Jux kwa sababu yuko busy sana ndio maana kwenye mapenzi kuna shida sana, hana muda sana na mpenzi na ndio maana sasa mapenzi yanampa tabu. Na watu wanasema na obviously mtoto wa kike jamani asipopata
No, no.
hata kama mtoto wa kiume asipopata nafasi.
Amnini yani amnye amna formula. Unaweza ukawa na muda akataka mwenye hela, ukawa na hela akataka okay.
Ngoja Jux atuambie kwake kutokana na hizi ambazo zipo kwake kwamba yeye muda mwingi sana ana uspendi katika kazi zake mpaka kwenye mapenzi anasahau.
Kila kitu kina muda wake. Siwezi kusema kwenye mapenzi na sababu ya kusema nasahau kitu kwenye mapenzi sidhani hiyo kama ipo. Mimi muda wangu naupanga kwenye kila kitu. Na siku zote mtu ambaye una mpenzi na unampenda mpenzi wako utapatikana tu muda wa mpenzi wako. Mradi tu anakuelewa. Unajua mimi nasemaga siku zote wakati niko kidogo mdogo nilikuwa na muda sana, kwa sababu kila kitu ilikuwa sometimes unafanyiwa, unakaa tu labda unaenda tu shule nini, lakini the more unakuwa na majukumu yanavyozidi kuna vitu vinapungua pia. Na inafika hatua unavyokuwa labda kama mkurugenzi, una wafanyakazi, wewe ndio unasikilizwa, wewe ndio unategemewa, hauwezi kuwa na muda sawa na ule muda ambao upo. Kwa hiyo unachotaka inabidi umpate tu mpenzi ambaye anakuelewa kwamba kuna muda hii na kuna muda hii. Au unaweza ukachagua. Watu wengi wenye hela watu wengi wenye hela nyingi hawana muda. Watu ambao hawana hela ndio wana muda. Kwa hiyo utachagua uwe na muda una hela, uwe na hela hamna muda. Kwa hiyo
Kwa hiyo Jux una muda.
mimi muda nao, lakini sio kama muda ambao kipindi kile nyuma nilivyokuwa nao.
Kwa hiyo hela nyingi au hela nyingi?
Alhamdulillah, nashukuru, sio mbaya. Mwenyezi Mungu anaweza ananijalia, naweza nachokihitaji naweza nikakipata. Tofauti na mwanzo nilikuwa naweza kuwa na time zaidi. Sasa hivi ni mambo mengi, na brand ya nguo, huku kuna mziki, huku sijui unafanya nini, huku naambiwa hichi hichi hichi. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo yeah, niko kwenye mahusiano.
Sasa hivi Jux kwenye mahusiano. Okay.
Niko kwenye mahusiano na muda wa mahusiano yangu nautenga vizuri tu na kazi yangu. Kwa hiyo labda uoni na hujaona kama ulivyozoea.
Ndio hicho mbona hatujaona? Imekuwaje safari hii?
Maamuzi tu.
Au mtaki jini mkata kamba?
No, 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 no. Ni maamuzi tu, ni maamuzi. Unajua sometimes kuna maisha kuna kuchagua unataka kuishi vipi. Alafu sisi wenyewe tushazoea sisi. Unajua sisi wengine mambo makamera sio kuongelewa. Kuna watu wengine hawawezi. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna kitu ukapeleka mbele kaja kumkosti mtu mwingine mkakuta mnagombana. Hiyo pia ni sababu moja naweza nikasema kwamba unajua public, mtu ukimpeleka public, yaani usimpe mtu umaarufu afu ajue umaarufu akifika anaufanyia nini.
Yeah.
Ndivyo.
Ndio tatizo. Unafanya
Kwa hiyo mtu ambaye unamdate sasa hivi sio maarufu.
hiyo tuache tu hapo tu. Hiyo tuachie hapo.
Eh?
Hiyo ni deals ambazo ziko deep, ziko deep kidogo.
Oh, na yana muda gani sasa? Sasa hivi yana muda gani?
Muda kidogo.
Okay, mwaka, miezi 6.
Yeah.
Au ndio tulikuwa tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, kuna kipindi dada mmoja black hivi mzuri alikuwa anapita pita, ndio huyo au sio huyu?
Mlikuwa mnamuona?
Tunaona post za watu zile anaweka weka picha za sister du mzuri.
Mimi hapa nilimsema kabisa huyu ni girlfriend wangu, au ulimuona tu katika mitandao?
Ingia toka zile zilikuwa zinapigwa tu.
Basi kama sijamsema basi hiyo mimi wangu kama ukisikia kama kwenye mitandao mimi na wanawake wengi sana kwenye mitandao. Kwa mitandao tu.
Unaye Paula ujue.
Wanawake wa Jux ni wengi sana.
Hivi za Paula unazisikia pia, kuna watu wanasema wana mahusiano na Paula.
Nimesikia mshikaji wangu, nimesikia tu bwana Paula, dai bwana Paula mdogo wangu. Hamna kitu kama hicho aisee. Paula mimi hata sikumbuki, I don't remember yani hata lini tumeshaata kukaa zaidi ya dakika 10 au 15. Nimesha kukutana naye by the way mara moja. Tukasalimiana tu, sinisikie kumuona tena. Sasa sijui hiyo link ilitoka wapi. Lakini kuja kuichunguza nikajua
Mike kidogo Jux.
alikuwa anavaa sana nguo zangu zile za African Boy na alikuwa anaimba nyimbo yangu ya Kiss ya mapiano. Sasa sijui msijazoeleka mimi watu kufanya hivyo, nashindwa kuelewa. Ikatokea hivyo.